Ni poa kabisa.
Tumeona ili tukio la Samia Connect limewakutanisha watu wengi, vijana ni wa kutosha, wanafunzi. Unalizungumziaje tukio hili kwa ujumla, wewe kama mmoja wa watu waliofika hapa?
Mimi naitwa Kibuzo Senga Kibuzo, mwenyekiti wa shirika la mtetezi wa mama Samia Suluhu Hassan, kama unavyoona kwenye jezi yetu, mtetezi wa mama.
Yeah, mtetezi wa mama organization.
Yes, sisi tupo hapa, tunashukuru sana hii shughuli kwa sababu shughuli kama hii kwanza inatuleta pamoja, na mwitikio huu ni kuonyesha ni kwa kiwango gani Rais Samia Suluhu Hassan anavyokubalika. Maana ingekuwa watu hawamkubali wasingekuja, lakini unaona rais anatuletea viongozi bora kabisa, katuletea mkuu wa mkoa makini kabisa Kenan Kihongosi, mtu wa vibe, kijana mwenzetu, kijana mchapakazi, jiji limechangamka, mbunifu, mtu wa kazi.
Ni kweli.
Ndio maana unaona amebuni kitu kama hiki na kimeenda. Hii NYOMI unayoiona hapa ni kwa sababu watu wanampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan na sisi tuko pamoja na wao.
Umezungumzia kuhusu ishu ya vijana, unahisi kupitia tukio hili litaleta mwamko gani wa vipaji kwa vijana au litaleta matokeo gani kwa vijana ambao wamefika na ambao hata hawajafika hapa?
Na bahati nzuri tena mimi ni mratibu wa wasanii mkoa wa Arusha. Nimeratibu wasanii wengi sana niko nao. Kwa jiji tu la Arusha wasanii waliojiorodhesha wanafika 30 na wote wako hapa. Na tumesema wasanii wote watoe burudani. Mimi kama mratibu wao nafurahi kuona shughuli zinaendelea, naona wamama wasanii mbalimbali wanatumbuiza na imewaleta vijana wengi pamoja, na vijana ambao mmefikia umri wa kupiga kura, ni wakati wenu kuhakikisha kwamba kura za Mama Samia zinajaa.
Ni kweli. Msanii gani ambao unamsubiria kwa hamu na utafurahi ukimwona akiperform na vitu kama hivyo?
Sasa kwa upande wangu mimi, kwa sababu ni mratibu wa wasanii, wasanii wangu wote ni bora.
Kwa sababu ni mratibu.
Unajua sanaa ni michezo na kila mmoja anacheza kwa uwezo wake. Hakika mimi naamini na wasanii wazuri kabisa. Wasanii wote zaidi ya 30 nao walioko hapa wote ni bora kabisa. Watu wawe tayari kuwasikiliza.
Shukrani.